Tukisonga mbele ni kwamba eneo la Mukutani huko ni Baringo ya Kusini, mtazamaji, limejulikana sana kwa visa vya ujahili na ukosefu wa usalama kwa miongo kadhaa.
Wengi wamepoteza maisha yao wakiwemo kina mama na watoto pamoja na wasafiri wanaoshambuliwa kwenye barabara ya Mukutani Marigat. Mwaka wa 2017 watu 11 waliuawa kwa kupigwa risasi na kusababisha eneo hilo kuwa mahame.
Kwa sasa, mtazamaji, wakazi wa eneo hilo wametenga ardhi ya ekari 13,000 kwa msitu kama njia mojawapo ya kukabiliana na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Na mwanahabari wetu Labaan Shabaan na taarifa hiyo.
Na taarifa hii.
Mlima huu wa Karau kwa muda mrefu ulikuwa maficho na ngome ya wezi wa mifugo, kila mara wakitekeleza mashambulizi kinyemela kwenye mahandaki ya mlima huu. Eneo hili lilikuwa hatari sana, kwani hakuna aliyesafiri pasi na ulinzi wa polisi sako kwa bako.
Wale wezi ambao walikuwa wanatusumbua kwa saa hii hakuna hata kidogo. Hapo awali hakuna mtu alikuwa anaingia hapa kwa miguu. Ukikuja hapa ukipatikana, lazima unaulizwa maswali ya kwamba unafanya nini.
Na kama njia moja ya kukabili ukosefu wa usalama, wakazi hao walitenga eneo hilo lenye zaidi ya ekari 13,000 kwa manufaa ya shirika la misitu kuwa maeneo ya ukufunzi wa makurutu wa maafisa wao. Wanatumia misitu hii kwa ulengaji shabaha milimani wanapoendeleza mazoezi kusini mwa kaunti ya Baringo. Na baada ya serikali kuchapisha rasmi Mukutani kuwa msitu, wakazi wa eneo hili wana kila sababu ya kutabasamu. Kwa miaka miwili sasa, hali shwari ya usalama inashuhudiwa. Eneo la majahili kuunda mikakati ya kutekeleza madhila sasa ni makazi ya maafisa wa misitu. Isitoshe, wakazi wamekumbatia kilimo biashara na utunzaji mazingira kuwa njia ya kujichumia riziki.
Na saa hii tumesaidika, watoto wetu wameandikwa kazi, tuko na vijana hapa ya scout, tuko na watu ya nursery na tunaona faida kwa hii foresti.
Itakumbukwa kuwa Mukutani ilikuwa mahame. Utulivu wa sasa umekuwa kichocheo cha uwiano kwa wanajamii ambao hawakuwa wanaonana uso kwa macho hapo awali. Inspekta wa msitu huo Francis Olulo anatoa ushuhuda wa maendeleo ya muda baada ya maondoleo ya husda miongoni mwa wanajamii waliozozania mifugo na malisho.
Na sisi na KDF tuna share information. Kama kuna kitu imeonekana upande hii tunaelezana kwa huko. Na hiyo mambo ya hapa ya wizi ya hiyo mambo ya bandits, hiyo mambo imeisha kwa hiyo upande.
Kama kitambo, wakazi hawana uoga kusafiri tena maeneo haya, wakiomba himizo lizidishwe kwa juhudi za uhifadhi wa mazingira na maridhiano. Makumi ya watu wamefariki mikononi mwa wezi wa mifugo, miongoni mwao kina mama na watoto. Mwaka wa 2017 watu 11 waliuliwa kwa kupigwa risasi hadi wakazi wakasema ni afadhali eneo hili liwaone paa, waliepuke kama ibilisi. Labaan Shabaan, NTV.